Nche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita nore tokobwaterana komokorwa ase ensemo ende ya studio akorokwa Vane Moriango. Tigango tochake netaro y'omokonyi bw'omorai bw'ensa ase ense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki oyio oikeranire ime y'ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii ase omoroberi bw'ogosira amang'ana y'obonchoreria. Gokwana chingaki echio Kindiki nigaenekia ekerenga gia serikali goikerania chiagenda chiaye ase abakenya. Nigatebe echi ne chingaki chia serikali ya Kenya Kwanza eruete goikerania amagenderero gochia ase abamenyi b'ense ya Kenya ekero rero barase chinsemo echi chia South Mugirango. Abarai ao ao anene ababunge korwa ase kaunti ya Kisii boigo Nyamira no bare chingaki echi ase omoroberi oyo ogendete okoreka ase ensemo ya South Mugirango.
Siku ya siasa bado haijafika. Iko uchaguzi saa hii. Ikifika tutakuja kuomba kura as usual. Na sio ati hatujawahi omba kura siku ingine, tumeomba miaka mingi, miaka na mikaka. So there is nothing special about the next election. So for now tunataka tusimame na wananchi saa hii mambo yao, kwa sababu wakati mmechagua hii serikali, hii serikali vile imechaguliwa imekuwa ni serikali ya watu wote, wale walipiga kura na wale walipiga kura mahali ingine, kwa sababu ule amechaguliwa ndio kiongozi wa nchi. Rais William Ruto ndiye sasa kiongozi wetu kama nchi na ni rais wa Kenya. Hakuna mahali pengine mtu mwananchi wa Kenya atatafuta rais mwingine. Kwa hivyo kazi yetu ni kusukuma mambo ya maendeleo usiku na mchana, kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini, mpaka mambo ya campaign ifike siku huko mbele. We have no time for side shows, for small politics, little things here and there. We have no time for those things. Wananchi, mnakubaliana na mimi? Tuendelee na kazi. Mnajua wale ambao wamekuwa marais Kenya hii, hakuna rais hakufanya mchango wake katika kuendeleza taifa la Kenya. Mzee Kenyatta, Mzee Moi, Mzee Kibaki, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hakuna mtu hakufanya kazi yake. Kwa hivyo jukumu ya rais wetu wa tano, Mheshimiwa Ruto, ni kuhakikisha mahali alipata nchi 2022 aisukume mbele, ndio siku ile atatoka ofisini akistaafu, ule atachukua naye aendelee kutusaidia kujenga nchi yetu.